Raji, unajua unachosha. Sikufichi, unachosha. Kila siku yupo hai, yupo hai, yupo hai, yuko wapi? Harudi nyumbani wala kupiga simu. Hiyo ni dhahiri kwamba amekufa. Wewe leta document tuuze, kila mtu afe na chake bwana.
Shemeji, naomba unisikilize, tena nisikilize kwa makini. Document story.
Mashindano yanayofuata, Katema atakutana na Junior, Paka atakutana na Walkman.
Mwalimu, sijui tukuite mwalimu wa mandonga, sijui mwalimu wa kitu gani. Ehe, baba vipi huko nani kashinda mwalimu?
Aliyeshinda leo? Ila nyinyi jamani, Junior. Junior ana uwanja wake mbinguni, yani ana plot, ana viwanja 7.
Kumbuka, sitaki kumweka kwenye haya mashindano kwa sababu hana kumbukumbu, inaweza ikaleta shida.
Madam, hii ndio njia rahisi.
Hivi ni kweli mimi siwezi kumkalisha Tale? Kwani ana uwezo gani mpaka mimi nishindwe kumkalisha? Na aliyakuwa nimeaminiwa na Jamhuri kuweza kufanikisha hii kazi bila kufeli. Niliambiwa kuwa Tale ni mtu hatari sana, kwamba hakuna mtu anaweza kupigana naye na akamweza. Sasa naanza kuamini.
Mbona kama hauko sawa afande?
Nipo sawa.
Acha kunidanganya. Macho yako yanadhihirisha kuwa haupo sawa. Kumbuka mimi ni afande mwenzio, lakini pia mimi ni rafiki yako. Kwa hiyo haupaswi kunificha chochote.
Ni kweli sipo sawa. Nafikiria sana kuhusu Tale.
Hili swala la kwetu sote. Kwa hiyo haupaswi kunificha chochote.
Kwa nafikiri ni vipi tutampata Tale na alikuwa ni muda mrefu aonekane hapa mjini.
Da. Kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani hicho?
Una taarifa kuwa Tale amepoteza kumbukumbu?
Nini?
Hivi huyu kijana ambaye amepoteza kumbukumbu zake, umesahau kuwa haya mashindano hayamhusu?
Nakumbuka madam, ni makosa yangu.
Na baada ya kuwa amepoteza kumbukumbu, hata jina lake alifahamu. Mlimpa jina gani?
Tulimpatia jina la Walkman.
Oho, Okman. Kamuite.
Sawa madam. Walkman, madam anakuita.
Umeniita madam?
Unafahamu kuwa haya mashindano hauruhusiwi kushiriki?
Ndiyo madam.
Nenda katafute kazi za kufanya huko.
Sawa madam.
Dada, kwa nini wewe usimruhusu akashiriki kwenye haya mashindano?
Hapana.
Kivipi Satari amepoteza kumbukumbu?
Dokta aliniambia ile risasi aliyopigwa haikutoka katika ubongo wake, hivyo ilipelekea kupoteza kumbukumbu. Lakini kumbuka kuwa ingetoka tu ile risasi, Tale angepoteza maisha.
Hapa sasa kazi inaanza kuwa ngumu zaidi.
Eti ni kwa nini Walkman wamemkataza kuingia kwenye haya mashindano?
Nimesikia ni kwa sababu amepoteza kumbukumbu zake, lakini pia jamaa mwenyewe anaonekana boya boya tu, kwa hata kama ukimweka kwenye mapigano ataumia bure tu.
Oh. Si wangemweka hivyo hivyo ili tumfundishe adabu.
Hivi ni kwa nini wewe unamchukia Walkman? Kwani alikukosea nini?
Unataka kunitibua, si ndio?
Sio kukutibua, mimi nimekuuliza tu. Ni kwa nini wewe unamchukia Walkman?
Inatosha. Zuzu, mchezo uanze.
Sasa kama alivyosema madam, mchezo unaanza sasa hivi, na huu mchezo sio kwa ajili ya kuuana, ni kwa ajili ya kwenda kumtafuta mtu ambaye anaenda kumshenyenta, anaenda Kupigana kwa ajili ya kumpata mdogo wake na madamu. Kwa hiyo sasa ujiandae. Wewe ukipigwa ya kifua, wewe kijana, eh? Umelegea hivyo, eh? Kifua kifua iko nyama nyama hizo hata kwenye ndizi zimo, eh? Pambana mtoto wa kiume, angalia alivyonyotoka wewe. Na wewe mwangalie mrefu kama ngongoti. Wewe. Mrefu huo utapigwa moja ya mdomo alafu nanili. Kama tulivyoambizana tunaendelea na mchezo. We, kamekufa wewe umekaua. We, nyanyuka. Baga, mimi nilikwambia wewe mwili wako ni laini laini, nyote nyote, eh? Wewe huwezi kumpelekea moto mdogo wake na madamu, angalia sasa ulivyo. Wamekapiga. Wewe. Wewe. Nalengo waisha sana. Nyama hizo hata kwenye sambusa zimo. Kaone. Sasa kijana, kwanza nikupongeze kwa ushindi, sawa? Umepambana. Aka ka kijana umekapa za maana za mbavu za kichwa. Sasa madam, mimi nadhani mshindi wetu leo kama ulivyouona mchezo, mshindi wetu ni nani? Katema. Katema ndiye mshindi wa leo. Wewe usiniangalie. Unataka kupigana na mimi? Wewe.
Kijana, hongera sana kwa kuwa mshindi kwa awamu ya kwanza.
Asante sana madam.
Rose, utaandaa shindano linalofuata.
Sawa madam.
Mimi nimepoteza kumbukumbu zangu, sikumbuki kitu chochote kile. Ninavyovikumbuka ni maisha hapa hapa tu. Sasa nashindwa kujua mimi ni nani. Kwani mimi ni nani?
We boya, unalalalala nini? Alafu mbona unaondoka umwagi mtu? Kwa hiyo unataka kila siku paka tu tunakutafuta, si ndio?
Hapana mkubwa.
Alafu kujua kana dharau, eh? Yaani kila kikipotea lazima tukatafute. Mbona kanatusumbua haka, eh? Eti wewe, eh? Mbona unatusumbua sisi wewe kama nani?
Zuzu. Shh. Zuzu, unaongea sana. Hem, sema tumpe adhabu gani?
Ehe. Adhabu ya kumpa huyu ipo tena, inajitosheleza kabisa. Yaani anatakiwa apewe chai, sawa, pamoja na chakula cha mchana. Shughulika naye.
Tuachane naye bwana, kwa kuwa tumeshampata, hakuna haja ya kufanya haya yote.
Umesahau majukumu alionipatia madam na uwezo wa kufanya chochote kile juu yenu. Adhabu gani hiyo?
Anatakiwa apigwe ngumi ambayo itamweka sawa, ili ajue kabisa kwamba anavyotusumbua sisi sio kwamba tunapenda, yaani tunataka kabisa tumnyooshe, sawa? Hako hapo tayari ashachezea.
Aha. Adhabu ya pili?
Adhabu nyingine inayofuata, sawa? Tena hii naona mbona kama umemlegezea, sijui nikuruhusu tena umpe nyingine au achana nayo. Fanya hivi, sasa hivi kanatakiwa kachukuliwa kazima kazima, unakaona kalivyo, peleka kwenye maji, katie mpaka ibaki hapa, pua liingie kwenye maji, mwili wote uingie kwenye maji, abaki hapa tu, au anaona hivi. Peleka.
Kitu gani kimekuleta hapa Rachel?
Kwani hujapenda?
Sio kama sijapenda, ila unatakiwa kunipigia simu unapotaka kuonana na mimi. Kumbuka mimi ni askari Rachel. Na haipaswi kuonana na wewe mara kwa mara bila sababu ya msingi.
Sikia, sijaja hapa kusikiliza maneno yako. Naomba mtafute huyu dogo mpaka umpate, akiwa mzima au amekufa.
Madam, unataka kufanya nini sasa?
Nafikiria adhabu ya kuwapa hao, maana inaonekana wanamtesa sana Oku.
Madam, achana nao. Labda wameshindwa tu kuelewana wenyewe.
Unajua Oku ni mpole mpaka amepitiliza sasa.
Labda cha kukushauri madam, kumbuka mtu huyu kapoteza kumbukumbu zake.
Kwa hiyo kama amepoteza kumbukumbu zake ndo amnyanyase hivi?
Sina maana hiyo madamu wangu, naomba unisamehe.
Wakati mwingine cha kuonya, huo unachunga mdomo wako.
Sawa madamu, nitakuwa makini, nitafunga zipu mdomo wangu, sitakukera tena.
Kwa nini nimtafute udogo? Na anakosa gani?
Sio kazi yako kujua anakosa gani. Kazi yako ni kumtafuta.
Mimi ni askari Rachel. Na siruhusiwi kumdhuru mtu yoyote bila hatia. Kifupi siwezi nikafanya kazi yako.
Utachagua wewe umtafute au nikuripoti kwa mkuu wako kwa mambo unayoyafanya kinyume na sheria.
Anaitwa nani?
RJ.
Walk, sogea hapa. Uko sawa?
Ndio.
Niwape adhabu gani?
Tusamee madam.
Park. Kumbuka umepewa cheo cha kuongoza wenzako, sio kuwanyanyasa. Sawa? Haya, kaendeleeni na majukumu yenu. Walk, tabaki hapa na mazungumzo na wewe.
Madam.
Toka hapa.
Umeniita madam?
Ndiyo, nimekuita. Hivi umeshapanga mashindano yanayofuata?
Ndiyo madam.
Oh, sawa. Unajua sitaki kumwozesha mdogo wangu kwa mtu mzembe. Nataka nimuozeshe kwa kijana mwenye nguvu atakayemlinda. Au wewe unasemaje?
Kama utakavyo madam. Sisi tunafuata mawazo yako. Pia tunajua unafanya haya yote ni kwa sababu unampenda mdogo wako.
Uko sawa Rose. Sitaki kumuozesha mdogo wangu kwa mtu ambaye hawezi kumlinda.
Lakini madam, ungemwacha hata Hukman akashiriki haya mashindano, huenda bahati ikawa na ya kwake. Fikiri tena madam.
Hapana Rose. Yule kijana amepoteza kumbukumbu na hatujui ni nini kilichomkuta. Kingine ni muoga sana. Inaweza ikawa hatari kwake. Ataumia bure.
Nimekuelewa madam. Lakini kwenye mashindano nani ungependa awe mshindi?
Yupo, ila sina uhakika.
Ni nani huyo madam?
Park
Kwa nini awe Paki na sio mtu mwingine madam?
anaonekana ni kijana mwenye nguvu anayeweza kumlinda mdogo wangu.
Sawa madam, mimi nakwenda.
Wewe na Paki, ni nini kipo kati yenu?
Hakuna kitu chochote madam kinachoendelea kati yangu mimi na Paki.
Sawa, unaweza kuondoka.
Sawa. Ila nitamshawishi dada mpaka na ushiriki kwenye mashindano.
Haina haja ya hao yote, maana hata nikipigana siwezi kufaulu, sina uwezo wa kupigana.
Kwa hiyo ina maana hutaki kushiriki?
Samahani sana madam.
Madam, uko sawa?
Niko sawa.
Madam, kama hataki kushiriki haya mashindano, achana naye. Mtu mwenyewe ni mwoga mwoga, kwanza ni mzembe, anakupotezea tu muda wako.
Wakati mwingine nishakwambia chunga maneno yako.
Samahani madamu wangu. Madam, mimi na wazo.
Una wazo?
Ndio.
Wazo gani? Una uhakika?
Ndio, itafanya kazi.
Twende.
Napenda uwe na furaha madamu wangu. Twende.
Ona sasa. Umesababisha mpaka kidogo tupewe adhabu kule kwa sababu ya chuki zako za kijinga.
Kwa hiyo unanitoneshea kifua. Umesahau majukumu aliyonipatia madam na uwezo wa kufanya chochote kile juu yenu.
Hivi wewe, hivi kwani Okumani alikufanya kitu gani? Eh? Na kila siku huwa nakuuliza ile swali na hujawahi kunijibu.
Unataka kujua alinikosea nini? Niachie! Sasa umeingia kwenye mchezo usio kuhusu.
Hebu ngoja nisikilizeni. Hivi nyinyi mnagombaniana nini hapa? Eh? Kwa nini hayo mashindano yenu msiyageuzie kule kwenye uwanja wa mapambano ili muweze kupata kamchumba, eh? Hizo nguvu zenu, ngumi ngumi zenu zihamisheni kule ili mkapambane mpate kamchumba. Hebu ngoja niulize swali. Wewe hapo Junior, ikitokea umeingia kwenye uwanja na Paki, nani atapigwa?
Atoboi huyu. Atoboi na mshenyeta.
Na wewe Paki?
Hawezi kunitoa kwenye njia yangu.
Acheni!
Ehe, madam, wametaka kuniua, amenipiga ngumi ya hapa, alafu kanipiga ya hapa. Ongea nao.
Mmekosa kazi ya kufanya, si ndio?
Madam, wale walikuwa hawapigani, sawa? Walikuwa hakuna ugomvi kabisa. Sema tu kuna kamchezo walikuwa nakafanya tu kwa kupimana ili kuona nani zaidi. Lakini sio kwamba walikuwa wanapigana.
Inatosha!
Hata niua huyu.
Nisikilizeni, pambano linalofuata atakuwepo Junior na Foxy.
Najua wewe ni mwizi. Na niko tayari kufuta maovu yako kwa sharti moja tu.
Sharti gani hilo?
Tafute udogo mpaka umpate.
Nasipompata
Vipi kuhusu kesi yako ya mauaji?
nitajitahidi kadri uwezo wangu.
Vipi, umempata mhalifu?
Amenipotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana.
Hasi. Ila tukaze bidii, tutampata tu. Tuishie.
We Manka, subiri basi, unaenda wapi ndugu yangu?
Zawadi una maswali shoga yangu. Kwani kipi usichokijua? Eh? Haujui kama leo yule ninayempenda mimi Nyongo Mkaleni leo ndo anaingia ulingoni kupigana shoga yangu. Nataka niwahi huko niende nikamtulize. Ehe, ulikuwa unasemaje kwani?
Asa Manka, wewe unakoenda, unaenda kufanya nini? Kwani wale wanapigana kuuana? Kuna anayekufa kule?
Shoga yangu bora hata kufa utazika. Yaani ni kwamba shindano la leo liko hivi. Yule Madam Rita yule mdogo wake yule Eliza ndo mwenye hilo shindano. Atakayeshinda tu ndo atakayemuoa. Kwa mimi nataka niwahi hivi shoga yangu, niende hata niongee na Junior nimwambie aachane na hayo mambo. Ni asipigane shoga yangu.
Sasa shoga yangu ndo ushachelewa. Yaani kama ndo unaenda kumzuia ndo ushachelewa.
Kivipi?
Ndugu yangu, usichokijua ni nini? Tusubirie hawa walioenda huko kwenda kutazama, wakirudi hapa ndo watatuambia kwamba nini kilichotokea kule. Kwani wewe hufahamu kama yule madam aweza akaruhusu mtu aingie mle ndani?
Zawadi, lakini Zawadi kweli mimi najua pale siwezi kuingia. Ina maana Zawadi una ushauri mwingine wa aina yote kwenye hilo bito lako la boksi jamani Zawadi.
Shoga yangu, ili bicho naloliona, boga la masika si la kiangazi, sijui la nini, sijui la kipupu huko, sijui la nini. Ndo hilo wazo nilonalo kichwani.
Yaani kwa kweli hapo tu Zawadi ndio unaponitoshaga. Au uwezi ukanishauri kama shoga yako. Shida yako ni mkosi sasa, si ndio? Haya sasa tufanyeje sasa basi kama ni hivyo?
Sihangaiki na mapenzi mimi shoga yangu. Cha kufanya hapo, twende tukakae ndani tulale, kunywa maji ulale. Ah, basi tukasirike na kutania shoga yangu. Basi twende tukapumzike.
Yaani unaga ushauri. Ah, nimekwambia mimi nimechoka.
Twende basi tukakae tupige story. Twende tukamenye zabibu huko. Twende.
Ah.
Sasa kama kawaida, mchezo unaenda kuanza. Pigana kadiri uwezavyo ili uweze kupata kamchumba. Lakini sheria zetu ni zile zile. Kama ukipigwa na ukaanguka chini, jua kabisa mchezo tumeshamaliza. Tumeelewana? Tumeelewana?
Mabibi na mabwana, are you ready kwa kupokea matokeo kwa ajili ya pambano letu la nusu ambalo limeshirikisha Bwana Junior pamoja na Fox? Na baada ya pambano kuisha, mshindi wetu ni Junior. Ke.
Tukutane mchezo unaofuata. Ni lini na ni nani? Maana ni lazima apatikane mshindi mmoja.
Sawa madam.
Madam. Ka upendo wako umemtizama kwa muda mrefu, naona umeanza kumpenda sasa. Tuondoke sasa, twende.
Haya, twende.
Twende bwana.
Fox, hatimaye umeona mwenyewe.
Da, nimeona mwanangu.
Inaonekana wazi hata kama tunapambana kwa ajili yake, lakini hisia zake zipo kwa Walkman.
Mimi nimetolewa kwenye mashindano. Kwa hiyo kaza mwanangu ili uchukue jiko.
Kazi ipo man, maana tumebaki watatu tu, na sheria ya huu mchezo tunatakiwa tuwe wanne.
Hapo ni sawa, lakini pambano linalofuata ni ngumu sana. Inatakiwa apatikane mshindi mmoja tu.
Fox, unajua Eliza ananichanganya sana, ananichanganya sana. Yeye kama kuna mtu anampenda, si aseme tu.
Hata kama akisema haiwezi kusaidia chochote. Umesahau sheria za madam lakini.
Shoga yangu niambie.
Shoga yangu Zawadi. Yaani hapa kichwa kinagonga kinagonga.
Shida nini?
Yaani naanza kwenye mashindano, sijui atakuwa ameanza, sijui atakuwa ameanza. Natamani niende.
Haya ndugu yangu. Hapo tayari ushaanza kumwazia Junior.
Sasa nitamwazia nani tena shoga yangu?
Ndugu yangu si wazi hata wengine wanagombana pale.
Shoga yangu pale kila mtu kaenda naye kwake.
Haya mama, kuku wako wale.
Yaani hawakuwa na akili.
Bado.
Yaani viazi vyenyewe bado hata havijakomaa, wanakuja tu kuvinani.
Hivyo viazi kwanza vikomae ndugu yangu ndo tuanze kuvila na vitamani hapo shambani.
Na sijui kama mvua itakubali.
Kwanza natamani hata tumuone hata nani anapita hapa na tuko kulingoni shoga yangu, maana tumekaa tu hapa.
Nikikwambia twende shoga yangu unakataa.
Ndugu yangu mimi huko kwenda hapana. Kwa kweli nisamee.
Kaka samani, kaka. Kaka samani.
Haya. Kulikoni Nakuja kama vile umekimbizwa huko.
Sasa si mmeniita.
Haya udugu wangu kumekucha.
Ehe.
Kaka samahani. Eti kaka, wewe ndo unafanya kazi pale kwa Madam Rita?
Hiyo chobebe.
Shoga yangu. Huyu baba umfahamu? Huyu anatakiwa uulizaje? Eti kaka, huko kwanza imekuwaje?
Acha kwanza mimi nicheke. Sasa nyinyi nyote mnakosea namna ya kuuliza. Mlipaswa muulize hivi, eti mwamuzi, leo ni nani kashinda katika mchezo?
Oh, kumbe wewe ndo msimamizi.
Wewe huyu mdada huyu aliyechangamka huyu kama panya mwenye ujauzito. Wewe sikiliza, nikwambie kitu sawa? Mimi ndiye mwamuzi wa mchezo na mimi ndiye ninayeweza kuamua kwamba leo ashinde nani ama nani asishinde.
Kwani wewe ndo mwalimu?
Ehe, wewe tipo hapo penyewe sasa umegonga. Umekaribia, endelea hapo hapo. Yaani watu wa bonge wako wananifurahisha rohoni. Yaani unanikuna, unanikuna, unanikuna.
Unaweza kuchangamka.
Haya sasa mwenzangu mwalimu. Mwalimu sijui tukuite mwalimu wa Mandonga, sijui mwalimu wa kitu gani. Ehe, baba vipi huko nani kashinda mwalimu?
Madam, kwenye hili shindano wamebakia watu watatu. Ni ngumu kumpata mtu mmoja.
Wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi nawaza,
Wazo gani?
kwa nini tusimweke Okman kwenye hili shindano?
Kumbuka sitaki kumweka kwenye haya mashindano kwa sababu hana kumbukumbu, inaweza ikaleta shida.
Madam, hii ndio njia rahisi. Wakiwa wanne tutapata wawili, na ndio itakuwa njia rahisi ya kumpata mshindi mmoja.
Aliyeshinda leo? Ila nyinyi jamani, Junior. Junior ana uwanja wake mbinguni, yani ana ploti, ana viwanja 7. Iko hivi, aliyeshinda katika mchezo anaitwa, si ndio namtangaza?
Ndio maana tukakuita hapa.
Aliyeshinda katika mchezo anaitwa Junior.
Huyo sasa anavyompenda huyo Junior.
Chove.
Ndo kumeshaanza kuchangamka. Yaani kama ndo anagombana huko. Shogangu ushamkosa.
Sikilizeni niwaambie, iko hivi. Mchezo bado haujaisha. Sawa? Lakini mashindano bado yanaendelea. Tunaenda kumtafuta sasa yule mshindi, sawa, ambaye ataenda kummiliki yule mdogo wake na madam. We kamejiendea kwa Mungu. Wewe.
Hey! We Manka. Manka.
Hebu ngoja, ngoja.
Vipi?
Tutaonana tena.
Ah bwana we. Manka, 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 amka. Manka.
Kamejiendea kwa godi.
Hapana bana na wewe.
Wewe.
Kunchulia basi. Unanchuliaje rafiki yangu amelala hapa? Amka. Manka.
Wewe.
Manka. Manka, we Manka we. Manka. Amka basi Manka. Hey, kulikoni tena? Unainuka kama unakimbia kuzimu, nini shida? Mbona kwangu kweli ulianguka kistaarabu?
Shoga yangu.
Hebu inuka hapo twenzetu.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kwani yule kasemaje?
Yaani ndugu yangu, huyo bwana uliyekuwa unamtaka wewe, huyo awalako huyo.
Si awara shoga yangu, sema shemeji yako, sio shemeji yako le.
Nini tena? Aya, huyo shemeji yangu wa mchongo sasa. Ndo kashinda kule, ashampata huyo mwanamke mwingine.
Wa mchongo wapi?
Inuka twende nyumbani.
Subiri kwanza.
Twende ukanywe sumu.
Akusema hivyo ukuelewa.
Wewe ndo hujaelewa.
Hajasema, amesema bado bado.
Sawa bado. Inuka twende ukanywe sumu huku jinyonge kwanza, maana tele mshaanza kutuchachana. Kile mnatuchanganya. Hicho kiuno chenyewe watoto huna.
Shoga yangu.
Hemu wai tembea haraka.
Mdogo wangu, mbona kama vile huna raha? Nini kinakusumbua? Kumbuka sipendi kuona ukiwa hauna raha.
Dada, sijawahi kukuomba kitu, Ila leo nataka nikuombe kitu.
Mdogo wangu, wala hata usijali. Wewe niombe tu chochote.
Naomba Walkman mweke kwenye haya mashindano.
We jamaa wewe. Yaani kila siku wewe umenuna tu. Yaani sura yako mbaya, ngumu eh? Yaani utafikiri wako na hebu sikiliza bana. Sawa? Sura kama hizo zinatumika misibani kulia. Eh? Alafu wewe sikiliza. Eh? Wewe ulivyo na sura mbaya kama shetani anakimbizwa na malaika, naona sema nini? Eh? Unajifanya wewe ndo wewe. Aka mimi naongea nako kila siku kenyewe hapa kamenuna tu kama kamepigwa ngumi ya mdomo. Wewe. Eh? Angalia, yani macho yake tu yanaashiria kwamba yani sio kama mtu kazuri. Umeona bana?
Ala
Wewe mwenye sura mbaya wewe kama shetani anakimbizwa na malaika wewe hapo.
maneno ya kucheka. Oya madam.
Nadhani siku nilizowapa za mapumziko zimeisha.
Ndio madam.
Sasa sikiliza. Nawaongezea wiki 2, na hii ni kwa sababu ya haya mashindano.
Asante sana madam.
Asante sana mama.
Mashindano yanayofuata, Katema atakutana na Junior, Paka atakutana na Walkman.
Tafadhali madam, badili mawazo yako, maana sina uwezo wa kupigana.
Haijalishi unajua kupigana au haujui kupigana, ni lazima.
Hebu nyanyuka, wewe unampangia madam cha kusema? Wewe nyanyuka, tuondoke, nyanyuka. Jamaa vipi na nywele zake kama tambi? Nyanyuka. Sikia nikwambie bwana, sawa? Mimi bado niko na wewe. Sawa? Haiwezekani wewe wenzako, wewe wanakaa hapa, wewe umekaa kimya. Wewe kama nani bwana, eh? Wewe unatakiwa ongea na wenzio. Kila siku, kila siku, kila siku ni wewe tu. Madam. Amening'oa jino. Tiki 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 tiki. Asante wewe. Sasa naomba tusikilizane kwa makini. Sawa? Kama mnavyoona hapa mchezo unaenda kuanza. Yeyote ambaye atakayepigwa ujue kwamba mchezo umefanyaje? Umeisha. Paki. Upo.
Walkman. Wewe. Wewe alengosha sana. Sasa hapa sasa ninawaachia uwanja kwenu ili muweze kujivaragua varagua hapa. Nione kabisa mshindi nitamtangaza kwa mdomo wangu mwenyewe. Sawa? Haya, twende kazi.
Zuzu, mtazama kama anapumua.
Bado kanapumua.
Mzindue.
Walkman. Walkman. Walkman! Wamekatoa wenge. Wewe, hebu ngoja. Tulia kwanza sasa. Wamekutoa wenge, ulikuwa unajifanya, unajiona wewe ndo wewe. Umefika wapi? Eh? Nilikwambia wewe nguvu zako za soda huwezi kitu chochote. Eh? Alafu akili yako ina wenge. Unaletwa nini sasa hapa? Eh? Wamekukata moja tu. Wewe baki, usije ukaua watu wewe. Sikia bana. Wewe. Pale pale kamejiondokea. Wewe. Sasa hapa sasa naenda kumtangaza mshindi. Kale kajamaa kameshapigwa, kamejiondokea. Kijana, hebu tikisa kwanza, tikisa. Tikisa tena. Mabibi na mabwana, tunaenda kumtangaza mshindi wetu wa mchezo wa leo ambaye ni Pak. Mabibi na mabwana, karibuni tena katika ngwe nyingine ya nusu fainali ambayo inamkutanisha Katema pamoja na Junior Mr. wa kuwachapa wa kuwakanda. Ingia ndani.
Huyu atakuwa ni shemeji, ametuma watu waniue.
RJ, naomba hizo document.
Shemeji, nilishakwambia document siwezi kukupatia kwa sababu kakaangu alinikabidhi ili siku akirudi akute mali zake zikiwa salama. Sasa unavyotaka nikupatie na unataka kuuza mali zake, inakuwa sio poa shemeji.
Kumbuka yule ni mume wangu. Nina haki juu ya mali zake.
Kumbuka pia na mimi ni kakaangu yule, nina haki pia kulinda mali zake.
Ana muda sasa hajarudi nyumbani wala kupiga simu. Hatujui huko aliko, yupo hai au amekufa. Wewe leta hizo document tuuze, kila mmoja afanye mambo yake.
Shemeji, nisikilize. Kakaangu mimi naamini yuko hai na ipo siku atarudi nyumbani.
RJ, unajua unachosha. Sikufichi, unachosha. Kila siku yupo hai, yupo hai, yupo hai, yuko wapi? Harudi nyumbani wala kupiga simu. Hiyo ni dhahiri kwamba amekufa. Wewe leta document tuuze, kila mtu afe na chake bwana.
Shemeji, naomba unisikilize tena, nisikilize kwa umakini. Document story.
Sawa. Document utoi, eh? Utoi document. Sasa kaa mkao.
Sasa huyu Alajei nimetumia kila mbinu, lakini amekuwa mgumu kutoa dokumenti, na nikisema nimpe sumu, yeye ndo anajua dokumenti zilipo. Sasa nifanyeje? Kesho nitajua cha kufanya.
RJ! RJ!
Shemeji, mimi nimeamua kwenda kumtafuta kakaangu, awe amekufa awe mzima. Inaonekana wewe haujali kuhusu kakaangu, ila unajali tu mali za mme wako. Sasa lakini endelea tu na hizo tamaa zako, ila dokumenti hauwezi kuzipata.
RJ, utalipa hiyo.
Mchezo kuisha. Tulikubaliana ukiangusha chini tu mchezo umekwisha. Sasa wewe hautofautiani na safari ya mwendawazimu. Akienda amebeba nguo chafu chafu, akirudi anarudi na makopo. Kila siku utakuwa ni wakushenyenta tu, wanakushenyenta tu na bado. Nakwambia mwaka huu lazima kushenyenta, wewe utakuwa mfupi.
Poleni sana vijana, na pia hongereni sana kwa kuonyesha uwezo wenu.
Asante sana mama.
Wamebaki wawili, pambano linalofuata ambapo tutaenda kumtambua ni nani atakayeweza kumuoa mdogo wangu kipenzi.
Kama tulivyomsikiliza madam, sawa? Junior, una chochote cha kuzungumza kuelekea pambano la fainali? Maana wewe ni mshenyentaji, inabidi mshenyente mtu. Hebu elezea.
Nitahakikisha napambana kwa uwezo wangu ili nishinde fainali.
Na wewe Paki, una nini? Una kipi cha kuzungumza kuelekea pambano la fainali?
Pambano linalofuata ni lazima nipambane kwa hali na mali ili nihakikishe nachukua mke. Mnanielewa?
Wewe nakujua una roho mbaya.
Madam, Okman haonekani. Nimemtafuta kila kona sijampata.
Mbona nimepewa kizembe? Ngumi moja tu. Ina maana mimi ni mzembe kiasi hicho? Hata siwezi hata kujilinda. Mbona kama sielewi?
Sada! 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 Sada!
Kaka,